Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi kwenye akaunti yake ya Instagram, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hapa taarifa ya kumuomba msamaha Mama Dangote.
Sawa.
Anasema mama, mama, tunaomba mimi kama dada wa taifa na kuomba kwa heshima zangu zote,
Sawa. Okay.
wape baraka zako basi, waache watoto wapendane please, Bi Sandra. Watanzania tunawapenda, maana they are so cute together, yani they are so sweet hadi basi. Jamani, mkubali basi Zuchu mwanao apate kuoa atulie, na kuhakikishia mwanao hajarogwa kiuchawi, karogwa kimahaba. Zuchu anaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumloga mwanaume yeyote. Yani ana kitu fulani hivi ambacho wanawake wengi hawana. Anasema she is too damn sexy. Yani mwanao kaingia 18 zake. Hii ni kapo ya taifa. Wacha wapendane bwana. Huyu hapa akaja akasema Mange, wacha kudanganya. Sasa hapo wana uswiti gani jamani?
Unajua maneno ya Mange atakuja ndo ya watu Mbona Mange amezidi sana huyu sasa huyu. Mbona asifia hivi? Kulikoni? Yaani Mange Kimambi anapoteza muda kwa anaandika tu habari za Zuchu na Mondi. Eh? Hapo unajua anaingia kwa gia, nimeanza kuipenda hii kapo. Kumbe ameshalamba begi.
Kwa sababu kwamba yani hapo mpe bichwa tu Zuchu ila hamna kitu. Kwa sababu kwamba kapenda hicho kifua kikidondoka tu hana kazi naye.
Kwamba Chuchu. Eh?
Diamond kwamba kapenda hicho kifua
Enda mwendo akapenda kifua cha Zuchu.
kikidondoka tu.
Kwa manake matiti akishaanguka kinapita hivi, anapita hivi.
Sasa kwamba mimi nahisi Mange Kimambi anamuumiza Zari. Huenda hawa watu hata sio wapenzi, wanataka wa trend tu. Wasanii wanapenda hawapendi kupoa.
Okay.
Lakini pia haka kakitu kanawafanya kweli waongelewe.
Ya nani?
Ka Diamond na Zuchu haka kanawafanya kina ile familia ongelewe.
Wanaongelewa sana ya kweli. Kila siku matukio hayaishi yani. Lakini Mange Kimambi alisema kwamba mimi sifanyi kumuumiza Zari. Na kama ningekuwa nafanya kwa ajili ya kumuumiza Zari ningeanza kumuongelea kipindi kile yupo na Tanasha Donna Oketch, lakini sina hiyo muda, sina huo mpango. Wapambane.
Yeah, huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mimi mwenyewe niko na Mama Dangote, hakuna kuolewa mtu.
Yuko upande wa Mama Dangote. Hataki Zuchu amchukue Mondi. Sawa?
Sasa kwamba naipenda hii kapo jamani mpaka naumwa. Sasa mpaka unaumwa manake wewe unaonekana una matatizo, si uache kupenda.
Anafurahia yani, anafurahia akiona hivi yani mpaka moyo, sasa mimi kwa kweli.
Mpaka naumwa.
Bora usiwafuatilie utakuja ufe bure.
Mgasa kwamba sema Mange Kimambi ndio unafanya hii kapo watu waanze kuipenda. Wengi walikuwa wanawasema baada ya kuona wewe unaipenda na kuifuatilia basi wamefuata bendera. True story, eh?
Watu wengi walikuwa naikataa.
Na kuipuuza.
Wengi sana na kuipuuza. Lakini sasa baada ya Mange Kimambi unakuta hata pia hawa husika hata Zuchu huenda akaona mbona kama wote wananikataa. Na wote ambao anakuwa na ushawishi mkubwa sana labda ni huyu. Nikimtumia huyu akiikubali, ana watu yani maana yake ana watu ambao ni bendera ifuata upepo. Point. Mange Kimambi umeongea point. Akisema kwamba oh, hii ni nini mbaya hii, hakuna kapo gani?
Kabisa.
Kuongea point Mange Kimambi, hakuna kapo hapa. Hakuna kapo. Ai, hii kapo ni bonge la kapo sasa hivi. Mange umeona kitu ndani. Muongee kweli, wanaendana kabisa hawa. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko hivi. Mimi kwanza nimeshawachoka, hao hawaeleweki. Kweli hawaeleweki hawa Mange Kimambi. Yaani mtu yuko sasa ndugu yangu hawa, yani kapo ndo iko hivyo sasa yani. Mange ana watu ambao yani wenyewe bendera. Diamond sasa hivi muda wote anaweza akamrudia Aaliyah, ndo wanaendana kabisa. Kweli Mange. Aaliyah ndo anapata wanaendana, sio Zuchu. Zuchu. Ila Zuchu sasa
Hata watoto wanakutaka wakienda kwenye pesa hata Mange anasema
hata Mange anasema Aaliyah ndo anafaa. Akasema kwamba ila Aaliyah ukiangalia bana kashachoka mweupe sana, kida Diamond kabadilishe kweli Kazuchu kamekaa vizuri. Sasa nakuta huyo hao watu ndo wanateseka na si Mange kashasimamia kwamba Zuchu na Mondi wanaendana kabisa. Mange Kimambi. Yaani hapo unaongea ukweli yani. Hakuna kitu hapo.
mama na roho mbaya.
Yule mama ni sini nini awabariki tu. Sini ni mama Dangote.
Mama mchawi yule atakuwa.
Wanamsingizia Khadija Kopa kamloga kati Zuchu. Wazanzibari sisi tunaloga kwa mapenzi kabisa. Mange Kimambi muongee ukweli. Wazanzibari tuje kuloga sisi.
Wapo yani wapo hivi ambao wanayumba yani yumba. Yani hapo kila sehemu yeye yupo tu ana support yani haeleweki yuko pande gani.
Au mwingine akaja akasema kwamba for father of mwingine akasema kwamba usikubali Mama Dangote, usikubali, Zuchu mwenyewe hana manyonyo. Mwingine anasema kwamba kama hata kusikia Mama Dangote, kama hata kusikia Mama Dangote posti picha yake afu caption isome kachafua hali ya hewa, labda ndo ataelewa. Kwa mama kama Mama Dangote anafunga asikii, posti picha yake Mama Dangote kachafua hali ya hewa.
Haelewi. Posti picha ya Mama Dangote, Mama Dangote ampige kitu kizito Anko Shamte achafua hali ya hewa ipo kwenye app. Lazima Anko Shamte akaangalie.
Wasemaje?
Huyu ni amesema kwamba hivi na hivi na hivi, wasamee.
Nimekuta bana, kumbe anaomba msamaha bana. Zuchu waone
Au na yetu Mama Dangote, sasa nini nimekosea nini? Nimechafua wapi? Nifanye nini? Twende tukaangalie. Kwani unayo nirushie labda? Mimi sina, install na wewe. Wataweza kuangalia, nalipia buku anaangalia, mama tunaomba msamehe. Tumechafua hali ya hewa hivi jamani, ila huyu inabidi apige hivyo. 2 in 1, aingize hela.
Kwa hivi kumbe inavyoonekana hiyo taarifa yake zinastua sana mastaa.
Imechafua hali ya hewa sana yani. Elizabeth Michael achafua hali ya hewa, Majizo lazima achukue, aangalie ni nini kinachoendelea sasa hivi. Kafanya nini huyu? Mwenyewe Elizabeth Michael lazima aingie. Kwa sababu unajua kibaya zaidi ni kwamba kuscreenshot ni kazi. Yaani ingekuwa kama vile ukienda kule screenshot unaleta. Watu wasingekuwa wanaenda kuangalia. Ka screenshot wewe utanitumia niangalie ni nini. Lakini sasa mpaka ulipie buku na screenshot hakuna, yani changamoto sana. Labda urekodi hivi kwa simu. Na Mange huenda anaanza kapatia akili sasa kwamba sivyo hata kurekodi kwa simu haitakiwi. Yaani ukirekodi kwa simu hivi kwa sababu inawezekana tu yani issue nyepesi sana hizo.
Inaitwa kungu. Mwingine kwamba kama okay, kwa sababu kwamba mbona hampendi mbona hakumpenda kipindi anaitwa Zuhura na umbea alishakuwa demu wa Lord Music kama hujui kipindi anaitwa Zuhura.
Lord Music huyu tu.
Sawa sasa.
Huyu jamaa tu ambao nimeacha wewe, si ndio huyo? Lord Music na
Ai, kweli.
nataka Lord Eyes.
Mimi nataka kusemea yule nani kuna mwingine anaitwa Made Music.
Kuna Made Music, kuna Lord Eyes, kuna Mo Music, kuna
Mimi nilikuwa nasemea huyo Made.
hamna bana. Basi huyu amekosea, sio Lord Music. Kuna yule msanii ni wa Zanzibar yule mshikaji. Alishatetesi kwamba nani sasa ndio nani Music na yeye. Si ndio Medi? Kashikaji fulani hivi kabisho bisho hivi kembamba. Si ni Medi huyo huyo ndio kwa mshikaji wake na Zuchu. Kitu kama vile yani nishasikia siku nyingi sana. Amekosea, si Lord Music.
Lord Music si huyo Achunusi.
Yule wa juzi kati umeachwa we, umeachwa.
Haya bwana.